Mimi ni mwakilishi wa Intercontinental Careers Limited ambao sisi ni macoordinator wa maonyesho mbalimbali ambao tunajitahidi kuwaletea fursa wanafunzi wa Kitanzania na sio Tanzania tu, karibia Afrika, kwa sababu kwenye maonyesho hayo hapa ambayo Intercontinental tumeandaa tukishirikiana na Edunel wa India. Hivi vyuo vyote vilivyokuja leo ni vya India, kuletea fursa wanafunzi wa Kitanzania ili waweze kupata fursa, waweze kupata scholarship. Ili swala tuliweza kuanza nalo Zimbabwe. Tumeanza trip ya kwanza kwenda kufanya maonyesho Zimbabwe, tukaenda Zambia, afu baadaye Malawi. Kwa Tanzania tulianzia Zambia, tulianzia Zanzibar. Jana tulikuwa Zanzibar, sorry, ilikuwa juzi, afu jana ndo tumekuja hapa Serena Hotel ambayo jana na leo kufanya maonyesho. Dhumuni kubwa kufanya ni kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania kupata fursa, sababu wengi bado wana mindset ya kusema gharama ni kubwa. Sisi tunataka kuonyesha gharama sio kubwa, na hawa mabwana wanatoaga scholarship. Hili ni la kwanza tu, tunafanyaga mengi, lakini tumeanza India, tutakuja China na nchi nyingine. Na fursa hii kuwasogezea pia wao wanaotaka kusoma kozi za afya, sababu tunajua wa India ni wataalamu kwenye afya. Kwa hiyo tunawasogezea karibu kwa kozi za afya wanataka kuzisoma kwa level tofauti, iwe diploma, iwe bachelor, iwe masters, mpaka wanaotaka PhD, ili waweze kufaidika na hivi vyote wanaovitaka, ambao pia wanapata fursa ya kupata scholarship, partial scholarship ya 50%. Na sasa hivi tumeona kuna vijana ambao matokeo yametoka form 4. Tunawakaribisha sana kwa sababu hapa sisi mwanafunzi akija ikiwa matokeo yamekamilika anapata admission hapa hapa. Na admission yake akiipata ataweza kwenda kukaa chini na wazazi wake kuongea nao vizuri zaidi kuhusu hilo jambo. Akishaongea nao vizuri, wakubaliana, atatoka hapa ataenda kutafuta passport. Akitoka passport ataenda TCU, sababu TCU ndo anaidhinisha kila kitu hiki. Wakienda wakiidhinisha chuo wanakitambua na kozi na matokeo yake yako vizuri. Akitoka hapo ataenda ubalozini, ambao akienda ubalozini akipata visa, kinachobakia ni safari ya kwenda kusoma kwenye chuo alichochaguliwa na kwa kozi aliyochaguliwa.
And we are running 10 institutions, one school and the one university in this trust. Okay, and we are near about 15,000 students currently studying in our university, in the college and in the university. And out of 15,000, 8,000 are from the engineering students and the rest students are from the others background like architecture college we have the management college, we have the science college. In science, we are offering BSc Clinical Psychology, BSc Nutrition Dietetics, and BSc Computer Science and Cyber Security. And plus we have management program with some specialization programs like marketing, digital marketing, and the which programs, finance and all. So these programs we are offering in the university, and in college as well as in the university, we have some special scholarship programs for the students.
From KIIT University, Kalinga Institute of Industrial Technology. We are located in the eastern part of India, which is Bhubaneswar, Odisha. Currently, we have 40,000 students studying in our campus from more than 65 countries. KIIT has almost 2,000 plus international students, and KIIT is one of the highest ranked private university in India as well. In India, we have one ranking called NIRF ranking, which is National Institute of Ranking Framework, in which India, out of 1,000 plus university, KIIT has been ranked at number 16th. In the Times Higher Education ranking, KIIT has been ranked at in the bracket of 601 to 800. KIIT is more than 700 acre of land. It's a fully green campus. All the sports facilities are available, and we are also having scholarship opportunities for the student of Tanzania. We have a scholarship named KAU ISP Special Scholarship, in which we are giving free tuition fees. So the student just need to pay for their hostel and food, and rest everything would be covered by the university.